Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mchina aliyeshtakiwa kwa kosa la kuuza vipusa afungwa miaka 15 jela nchini Tanzania. Mwenyekiti wa kampuni ya teknolojia ya China asema teknolojia yao iko mbele mno kwa Marekani na dunia kuweza kuizima. Mtoto wa rais wa Uganda apandishwa cheo na kuwa luteni jenerali wa jeshi, hatua ambayo imezua gumzo.
Na katika michezo, kivumbi katika klabu bingwa Ulaya. Washindi wa pili Liverpool watawakaribisha Wajerumani Bayern Munich dimbani Anfield, huku Wahispania Barcelona wakimenyana na Wafaransa Lyon.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Mahakama nchini Tanzania imemhukumu mfanyabiashara wa Kichina Yang Fenglan maarufu kwa jina la Malkia wa Pembe za Ndovu miaka 15 gerezani kwa kusafirisha mamia ya pembe za ndovu kimagendo. Yang alituhumiwa kuendesha moja ya magenge makubwa kabisa barani Afrika. Usafirishaji haramu wa pembe za ndovu unakadiriwa kufikia thamani ya dola milioni 2.5 kutokana na tembo wapatao 400. Mwandishi wetu Munira Hussein alikuwepo mahakamani Kisutu mjini Dar es Salaam na hii hapa taarifa yake.
Mwanamke mfanyabiashara mkubwa wa Kichina maarufu kama Malkia wa Pembe za Ndovu, Yang Fenglan, mama wa miaka 69, alishtakiwa mwaka 2015 katika mahakama mjini Dar es Salaam kwa kuongoza moja ya magenge makubwa zaidi barani Afrika ya ujangili wa pembe za ndovu. Yeye na genge lake walituhumiwa kusafirisha kwa magendo pembe za ndovu 860 kati ya mwaka 2000 na 2014 kutoka Tanzania kwenda mashariki ya mbali. Yang alidaiwa kufadhili mtandao wa uhalifu wa kusafirisha pembe za ndovu zenye thamani ya dola milioni 2.5. Hakimu wa mahakama ya Kisutu, Huruma Shaidi, ameiambia mahakama kuwa upande wa mashtaka ulifanikiwa kuthibitisha mashtaka dhidi yake bila shaka yoyote. Wakili wa utetezi hajaridhika na hukumu hii.
Hawakuweza kutendewa ile haki kwa ujumla. Kwa hiyo tunaona kwamba kidogo hata sentence waliokuwa wamehukumiwa kidogo inaona kama ni harsh so far.
Sasa Yang Feng na Watanzania wawili waliokutwa na hatia ya kushiriki biashara haramu watatumikia kifungo cha miaka 15 gerezani. Sambamba na hukumu hii, serikali ya Tanzania itataifisha mali zote ikiwemo mgahawa na mashamba. Wanaharakati wa haki za wanyama wanasema hii ni moja ya kesi muhimu zaidi kuwahi kutokea kwa miaka kadhaa.
Nadhani Tanzania kama nchi kwa miaka michache iliyopita imekuwa ikifanya kazi nzuri na imeimarisha vita dhidi ya ujangili. Nadhani huu ni ushahidi wa kazi nzuri si tu nje lakini wa mahakamani pia.
Ni kesi ya kwanza ya aina yake iliyohusisha wizi wa pembe za ndovu na kuvutia jumuiya za kimataifa, ikiwa Tanzania hupoteza ndovu wengi kutokana na ujangili. Fenglan ambaye amekaa Tanzania tangu miaka 1970 alipokamatwa miaka 4 iliyopita, alikuwa makamu wa rais wa Baraza la Biashara kati ya Afrika na China nchini Tanzania. Kupitia ujangili kumeua mamia ya tembo na idadi ya tembo barani Afrika imeshuka hadi kufikia 110,000 katika mwongo mmoja uliopita. Kwa sasa bara hili linakisiwa kuwa na tembo 400,000 na ushee, ni kwa mujibu wa shirika la kimataifa linalosimamia uhifadhi wa asili IUCN. Mauaji ya ndovu kwa kiasi kikubwa yamechochewa na mahitaji makubwa ya pembe hizo barani Asia zinazotumika kwa mapambo na urembo. Munira Hussein, BBC, Dar es Salaam.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Taarifa hiyo ya Malkia wa Vipusa ambaye hii leo amehukumiwa kwenda gerezani. Naam, tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Seneta mhamasishaji wa watu Bernie Sanders ametangaza kugombea urais wa Marekani mwakani. Mwaka 2016 akiwa mgombea binafsi alikaribia kabisa kumshinda Hillary Clinton katika uteuzi wa chama cha Democrats. Bwana Sanders ambaye ana umri wa miaka 77 amesema yeye na wafuasi wake walianza mapinduzi ya kisiasa wakati huo na sasa ni wakati wa kuyaendeleza mapinduzi hayo. Mbunifu mashuhuri wa mitindo ya nguo Karl Lagerfeld amefariki dunia Kwa zaidi ya nusu karne alikuwa mtu mashuhuri katika ulimwengu wa utengenezaji wa nguo na mitindo kuanzia miaka ya 80 na kuendelea, akiweka kiwango kama mkuu wa Chanel. Lagerfeld alikuwa siku zote hakubali kubadili mawazo yake, lakini pia alikuwa mfanyabiashara ambaye aliligeuza shirika la Chanel na kuwa shirika la faida kubwa. Mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa ameelezea wasiwasi mkubwa juu ya majaliwa ya raia wanaojaribu kuyakimbia maeneo ya Syria kaskazini ambayo bado yako chini ya udhibiti wa Islamic State. Michelle Bachelet amesema familia 200 zimenasa katika eneo dogo ambalo bado linadhibitiwa na IS na walikuwa kama inavyoonyeshwa wakizuiwa kuondoka. Mwenyekiti wa kampuni kubwa ya teknolojia ya Huawei ya China, Ren Zhengfei, ameiambia BBC kuwa kampuni hiyo kamwe haitofanya shughuli za kijasusi kwa niaba ya mamlaka za China. Bwana Ren pia amesema itakuwa jambo gumu kwa Marekani kuimaliza kampuni yake katika vita vya kibiashara na pia dunia haitatelekeza kampuni yake kwa sababu teknolojia yake imeendelea sana. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Huyu ndiye mtu ambaye Marekani inasema anaisaidia China kufanya ujasusi duniani. Ren Zhengfei mwenye umri wa miaka 74 ambaye zamani alikuwa mhandisi katika jeshi la China alianzisha kampuni ya Huawei miaka 30 iliyopita. Ni kampuni kubwa ya mawasiliano duniani, yani ni kubwa kuliko Apple, Nokia na Ericsson. Ni teknolojia iliyoimarika sana duniani. Lakini sasa kazi yake inashambuliwa na uhuru wa binti yake uko mashakani. Marekani inasema kifaa cha Huawei huenda kinatumiwa na China kuchunguza nchi nyingine. Katika mahojiano ya kipekee na BBC, muasisi wa kampuni hii anasema hilo haliwezi kutokea kabisa.
我们公司也绝不可能从事任何间谍活动，对吧？
Kamwe hatuwezi kufanya harakati za kijasusi na hata hatukubali amri kutoka kwa yeyote kwa mlango wa nyuma.
而且如 果说我们 会接受，我们 也不会 接受谁的指 使来安装后门，对吧？
Kama tukifanya hivyo, bora niifunge kampuni.
如果我们有这个行为，
Aliulizwa kutatokea athari gani ikiwa Marekani itafaulu kushawishi nchi nyingine za magharibi kuifunga chombo chake.
他不可能扼杀掉这个我们的，不 可能扼杀掉我们，因为 这世界因为我们比较先进。
Marekani haiwezi kutumaliza. Mashariki bado itazidi kung'ara, na ikiwa kaskazini kutakuwa giza, bado kutakuweko na kusini. Marekani haiwakilishi dunia.
那么我 认为，即使 他 说服 了更多的国家，暂时不用。
Marekani ni sehemu tu ya dunia.
Lakini Marekani inaishinikiza Huawei, imeshtaki kampuni hii, na kutokana na ombi lake Marekani, Kanada imemkamata binti wa Bwana Ren.
我首先呢，反对美国这个做法，因为 这种政治陷害这 种做法呢 是不可取的，是在美国的制裁国家存在的问题，美国就 动用逮捕这个方 法反对。
Na kilaumu kitendo cha Marekani. Hatua hizi za kisiasa ni kitu kisichokubalika. Marekani inapenda kuwawekea vikwazo wengine kila kinapotokea kitu. Tunalaumu jambo hili.
Lakini kuna maswali mengi kuhusu uhuru ulionao Huawei kutokana na chama cha kikomunisti cha China.
In the last several years, the Chinese Communist Party has been a lot more coercive, and this really crystallizes worries that companies like Huawei will be forced to help them conduct espionage.
Katika kipindi cha miaka ya hivi karibuni, chama cha kikomunisti cha China kimekuwa kikishurutisha sana, na hii ndiyo inatia wasiwasi kwamba kampuni kama Huawei inaweza kulazimishwa kufanya ujasusi.
Inahofiwa kwamba kampuni hizi zinaweza kuridhia maslahi ya chama cha kikomunisti cha China. Kama zinafanya au hazifanyi, itaonekana tu kutokana na mafanikio yao ya siku za usoni. Suluma Kasim, BBC.
Na matangazo yetu ya radio, kumbuka unaweza kuyasikia pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Mahakama nchini Tanzania imemhukumu kifungo cha miaka 15 gerezani mfanyabiashara huyu wa Kichina Yang Fenglan maarufu kwa jina la Malkia wa Pembe za Ndovu kwa kufanya magendo ya kusafirisha mamia ya pembe za ndovu. Mwenyekiti wa kampuni kubwa ya teknolojia Huawei ya nchini China, Ren Zhengfei, ameiambia BBC kwamba kampuni hiyo haikuwahi kufanya harakati zozote za kijasusi kwa niaba ya China. Pia amesema Marekani haitoweza kuimaliza kampuni yake kibiashara. Na mtoto wa Rais Yoweri Museveni wa Uganda leo rasmi amepokea alama za kijeshi baada ya baba yake kumpandisha cheo na kuwa luteni jenerali, cheo cha juu zaidi katika jeshi la nchi hiyo. Kainerugaba Muhoozi mwenye umri wa miaka 44 anadhaniwa kuwa huenda akawa mrithi wa Rais Museveni ambaye amekuwa madarakani kwa miaka 30. Maafisa kadhaa ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa karibu sana na Muhoozi pia wamepandishwa vyeo. Isaac Mumena anatuarifu zaidi kutoka Kampala.
Maafisa 160 wa jeshi la UPDF wamevishwa vyeo vyao leo, akiwemo mwanaye Rais Muhoozi Kainerugaba ambaye sasa ni luteni jenerali. Sherehe hizi zimefanyika kukiwa na wakosoaji wakubwa wakihoji anavyopandishwa kwa haraka haraka, wakisema huenda baba yake anamuandaa kumrithi madaraka. Hata hivyo, Muhoozi amewajibu wakosoaji wa utawala kuhusiana na kupandishwa kwake cheo, akisema kuwa yeye binafsi anastahili kutokana na kiwango chake cha mafunzo aliyopitia. Rais Museveni hivi karibuni alifahamisha kuwa mwanaye Muhoozi hana haja hata ya wenyekiti wa kijiji sembuse uraisi.
Isaac Mumena huyo akiarifu kutoka Kampala. Tuungane sasa na Ridhiwani Kikwete ambaye ni mbunge na mtoto wa rais mstaafu wa nchini Tanzania akiwa Dodoma kuzungumzia swala hili. Karibu sana Ridhiwani, tumetafuta kuzungumza na mtoto wa rais, bahati nzuri tumekupata wewe kama mtoto wa rais mstaafu. Maoni yako kwa ufupi kabisa kuhusiana na uteuzi na cheo hiki alichopewa Muhoozi nchini Uganda.
Kwanza mimi niseme kwanza Luteni Jenerali Muhoozi ni mtu ambaye amefanya kazi kubwa sana kwenye jeshi la Uganda, lakini pia hata kupanda kwake kwenye ngazi imetokana na kubwa zaidi ya juhudi zake. Tumemwona mara nyingi sana akiwa katika Special Force Command, lakini pia tumemwona jinsi ambavyo amekuwa anahangaika na mission mbalimbali za Uganda ambazo wameshiriki katika bara la Afrika, hakika pia katika maziwa makuu, kwa maana eneo letu hili la maziwa makuu ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo mimi kwangu binafsi yangu, tunapozungumzia yeye katika maana ya sifa alizonazo zinazomfanya apande katika nafasi, ni mtu ambaye anastahili kufika hapo alipofika leo, lakini pia ninaweza kusema kwa lugha moja nyingine ni juhudi zake pia binafsi, kwa sababu jeshini sio sehemu ambayo unapanda panda tu kama vile unakwenda labda kitandani. Jeshini ni eneo ambalo you need to work ili kufika hapo ulipofika. Kwa hiyo mi naona ni mtu ambaye amestahili kufika alikofika hapo.
Kabisa, wakosoaji wake wengi wanasema kwamba ni kama anapendelewa. Ukiangalia katika miaka 6 iliyopita amepandishwa cheo mara 3. Lakini tukiacha hilo, wewe kama mtoto wa rais unakuwa unahisi vipi? Kwa mfano tuchukue mfano babako akiwa madarakani na akakuteua na kukupa cheo fulani au wadhifa fulani, ungepokea au ungekuwa na mashaka kidogo kwa kuona kwamba pengine unapendelewa tu na mzee wako?
Unajua katika moja ya changamoto kubwa ambayo tunakabiliana nayo sisi ambao tumepata nafasi ya kulelewa na viongozi ni mazingira ya ufanyaji wa kazi yenyewe. Kwa mfano, mimi binafsi yangu nimeingia kwenye siasa nikiwa na miaka 5. Na nakumbuka aliyenisukuma zaidi ilikuwa ni babu yangu ambaye yeye alikuwa anataka mimi niweze kujua shughuli za chama na mambo yanakwendaje. Kipindi hicho mimi naingia kwenye chama hiki nakuwa katika grupu ya Chipkizi. Baba yangu mimi yuko jeshini huko na anahangaika na kazi zake za jeshi. Mimi nilikuwa nalelewa na babu yangu. Lakini imefika sehemu sasa, tumefika sehemu tunakutana sasa mimi na mzee wangu katika ngazi za maamuzi, ambayo wakati mwingine naweza kusema kwamba nilikuwa labda mimi ni sehemu ya watu ambao walikuwa wanamkwaza, kwa sababu mzee wangu mimi ni mtu ambaye kitabia yeye asingependelea hata kama ningekuwa na nafasi hiyo au ningekuwa na uwezo huo kusema kwamba aniteue kwa nafasi fulani. Lakini ndiyo hivyo kwamba katika kila mtu na kila kiongozi na philosophy anayoishi nayo, mimi naweza kusema hivyo.
Kabisa. Wewe ni mbunge wa kuchaguliwa kabisa, umepigiwa kura, lakini unahisi kwamba pengine kwa njia moja au nyingine baba yako amekusaidia, jina la baba yako limekusaidia katika kupigiwa kura?
Unajua mimi siwezi kuepuka ukweli kwamba jina la baba yangu ipo katika nafasi ya kunisaidia kufika hapa, kwa sababu mimi ni mwanaye, amenilea, na katika malezi yake moja ni kunionyesha jinsi gani kwamba mambo yanaweza kufanyika vizuri kwa upande wangu. Lakini mzee wangu mimi hakuwahi kuminya mtu ili mimi nifanikiwe. Mzee wangu mimi hakuwahi kudhulumu mtu ili mimi nifanikiwe. Amenilea kama alivyolea watoto wengine wa Kitanzania walivyolelewa, na kunionyesha njia kwamba fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, kama ambavyo yeye mwenyewe pia amekuwa anasaidiwa na waliotangulia. Bahati nzuri tu iliyopo kwangu ni kwamba mimi mwenyewe pia nilikuwa aggressive enough, kwa sababu wakati mimi nachaguliwa kuwa mbunge, kumbuka kwamba miaka 4 iliyopita nilichaguliwa kuwa mjumbe wa NEC katika wilaya ya Bagamoyo.
Naam.
Lakini kipindi ambacho nachaguliwa kuwa mjumbe wa NEC, pia mimi nilichaguliwa kuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Vijana CCM Taifa nikitokea mkoa wa Pwani.
Naam.
Kwa hiyo nilikuwa ninawajua watu wote ambao wanapiga kura, Nilikuwa ninajua jinsi ya kutafuta kura na nilikuwa najua jinsi gani kwamba ili niwe mwanasiasa mzuri, ziko njia ambazo lazima nifanye ili niweze kufanikiwa. Kwa hiyo wakati mimi nakwenda kugombea ubunge, ilikuwa ni tayari kwamba mimi mwenyewe nimejiridhisha katika maana ya kwamba nani wananipiga kura na nina jinsi gani nifanikiwe, ni nini nifanye.
Nashukuru sana. Asante sana Ridhiwani kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka Dodoma. Shukrani sana kwa muda wako na salimia sana mzee Kikwete. Ridhiwani Kikwete huyo mbunge. Naam, mtu aliyekamatwa kwa kujaribu kumtorosha mtoto wake kutoka hospitali nchini Kenya ameepuka kifungo gerezani. Boniface Murage ambaye hakuwa na uwezo wa kulipa dola 500 gharama za matibabu amehukumiwa kifungo cha nje cha miezi 3. Wakenya wameghadhibishwa na hatua hiyo na baadhi wameahidi kumsaidia. Wadhamini waliojitolea wamelipa deni hilo la hospitali na baadhi wametoa fedha taslimu. Na leo mahakamani ameachwa kwa sharti kuwa asifanye kosa lolote katika kipindi cha miezi 3. Mpiga picha wetu Hassan Lali ameandamana naye alipokuwa anarudi nyumbani kwake kuungana na mwanaye pamoja na mkewe.
Kwa majina naitwa Boniface Murage, niko na umri wa miaka 22. Mimi nilirauka tu hapa asubuhi, nikaenda Kenyatta. Kwenda Kenyatta, nikapata tu mtoi amelala. Hata sikuna kitu ingine niliambia bibi, nilimuuliza Wangeci anaweza toshea hapa? Akaniambia yeye anaweza toshea. Nikamwambia mweke kama saa hii amelala, tuende nyumbani. Bagi ilikuwa tayari imepangwa nguo, sasa ni kulalisha tu, kutandika baby shawl na kufunika na kutoboa toboa. Kutoka ndio nikapatikana na Madam Watchman hapo. Kaniuliza, hiyo ni nini umebeba? Nikamwambia ni madishi nimebeba, hebu nione. Kwenda kuangalia ndio akapata ni mtoi, nikachukua mtoi yangu nikamwambia madam, mimi ni uwezo nimeshindwa kabisa
7 February 2019.
kupelekwa kotini. Sasa ukiwa jana nikaenda nikakubali na nikajaribu kujitetea, nikasema sio kupenda kwangu, ni kukuwa sina uwezo. Mimi mfanya kazi ya mkono, mimi hutengeneza kama $5 kwa siku, ama saa zingine hata inakosekana. Bili ilikuwa imefika kama $600. Mimi nilikaa nikatafuta doo, nikajaribu kuchangisha, nikaona the more nachangisha ndio the bill inaendelea tu kuongezeka.
The accused person was sentenced to serve a suspended sentence for 3 months. He will be set free on condition he does not commit another offense for that period.
Wakati jaji aliniwachilia niliambia tu Mwenyezi Mungu ni asante, kwa ajili sikuwa naona nikitomboa. Nilikuwa na wasiwasi, hata mke wangu nilikuwa namwambia usi give up. Naweza penda sana nimsomeshe, at least awe daktari, asaidie wale wengine, kwa ajili ni wengi sana wako huko wamelemewa, sio mimi peke yangu. Kuna wengine hata wako na bill kubwa lakini wameshindwa na kutoka.
Naam, hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa ni habari za michezo na Beryl Wambani. Karibu Beryl.
Asante sana Salim. Itakuwa usiku wa kusisimua hii leo katika mechi za klabu bingwa Ulaya, wakati mshindi wa pili wa msimu uliopita Liverpool watawakaribisha Bayern Munich katika mechi ya kwanza ya ngazi ya mtoano dimbani Anfield. Kando na kuwa katika michuano ya klabu bingwa Ulaya, Bayern wako na pointi 3 tu nyuma ya viongozi wa ligi wa Ujerumani Bundesliga. Timu hizi mbili zimechukua ubingwa wa Ulaya kwa jumla ya mara 10, lakini hazijapimana nguvu katika miaka 38. Kocha wa Bayern anasema wanatarajia mechi hii kuwa ngumu sana.
Ja, also es war für mich natürlich auch überraschend, dass es so schnell ging alles.
Hali ya mchezo itakuwa mzuri na kuleta mshinikizo kidogo, lakini nina uhakika kwamba wachezaji wangu wamepitia michezo mingi yenye hali sawa katika viwanja vingine.
Die Neuerfahrung, also eigentlich war der Termin auch nicht so geplant, nur die Natur sucht sich das eben so aus, wie es gerne haben möchte, sodass ich vorm gar nicht geschlafen habe, gar nicht, also er ist schon ziemlich jeder dort gewesen.
Kwa hivyo hiyo sio hoja, maana tu tunapoingia uwanjani lengo letu pekee ni kuwa na mchezo mzuri na kuzuia mashambulizi, na tutaona kama tunaweza kufanikiwa.
Kwa upande wake, meneja wa Liverpool Jurgen Klopp anataka mashabiki kujitokeza kwa wingi ili kuwaunga mkono vijana wake wakiwa nyumbani. Majogo wa Anfield huenda wakawakosa Dejan Lovren na Firmino katika kikosi chao.
Mchezo wowote huwa ni mgumu sana na lazima tuwe tayari kwa wakati wowote, na natumai tumejiandaa vilivyo. Lazima tuwe makini 100% leo usiku, la sivyo hatutakuwa na nafasi yoyote ya ushindi.
Mechi nyingine itakayochezwa usiku huu ni ile kati ya Barcelona na Lyon, na Barcelona anatarajia kuendeleza kutoa kichapo baada ya kushinda mechi mwishoni mwa wiki katika La Liga.
Sisi na Lyon tumesubiri kucheza mechi hii kwa muda. Tunajua Lyon ni timu nzuri na wanacheza vizuri sana katika ligi hii.
Huwa hawapotezi mechi wakati wanacheza nyumbani, kwa hiyo wanatutia hofu kidogo.
Sabemos que ellos son un gran equipo que ahora está haciendo una excelente competición, no ha perdido todavía ningún partido
Wana ushambulizi na beki nzuri na pia wanamiliki mpira vizuri, kwa hiyo itakuwa mechi ngumu.
y además aquí en su campo es un equipo temible.
Hatutamlinda Messi pekee kama inavyosemwa, kwani mchezaji kama yule hata umlinde vipi bado tu atapata njia ya kuwapiga chenga na kutikisa nyavu au kutengeneza nafasi. Lakini ikiwa hiyo ndiyo itatuwezesha kudhibiti mchezo wake, basi hatuna budi kufanya hivyo.
Na tukirejelea kombe la FA, mashetani wekundu walijihakikishia nafasi ya kucheza katika robo fainali baada ya kuwanyorosha Chelsea kwa mabao 2-0 katika uga wa Stamford Bridge na kumwongezea Maurizio Sarri na vijana wake shinikizo zaidi la kuimarisha mchezo wao. Sasa Man U watakuwa ugenini kwa Wolverhampton Wanderers katika mechi za kwanza ya robo fainali zitakazochezwa Machi tarehe 15 hadi 18. Mechi nyingine zitakazochezwa ni wakati wa Swansea watawakaribisha Man City, Crystal Palace watashuka kukutana na Watford na Millwall wakiwa wenyeji wa Brighton. Ingawa Afrika hawakutoka na tuzo kubwa zaidi ya mwanamchezo bora duniani katika hafla ya Laureus iliyokuwa nchini Monaco, hawakutoka bure, kwani Mkenya na bingwa wa mbio za marathon Eliud Kipchoge aliyekuwa akiwania tuzo hiyo alituzwa kama mwanamchezo mwenye mafanikio ya kipekee. Mchezaji tenisi Novak Djokovic alijinyakulia tuzo ya mwanamchezo bora wa dunia kwa upande wa wanaume na ule wanawake ulimwenda Marekani Simone Biles. Baadhi ya washindi wengine ni kama kocha wa zamani wa Arsenal Arsene Wenger aliyetunikiwa tuzo ya mafanikio katika kazi yake, huku timu ya taifa ya Ufaransa ikituzwa kama timu bora ya wanaume katika kandanda.
Or a sporting world is a peaceful world.
Ulimwengu wa michezo ni wa amani, ni ulimwengu wa afya na wenye utajiri.
Sporting world is a
Ulimwengu wa michezo ni ulimwengu wa kufurahia. Asanteni sana.
enjoyable world. Thank you very much.
Mshambuliaji wa Stoke City na timu ya taifa ya Burundi Saido Berahino ameshtakiwa kwa kosa la kuendesha gari akiwa amelewa. Mchezaji huyo wa miaka 25 alikamatwa katikati mwa jiji la London hapa Uingereza jana Jumatatu. Anatarajiwa kufikishwa mahakamani mwezi ujao. Ni hayo tu Salim katika michezo.
Asante sana Beryl Wambani. Namna sasa tuangalie ujumbe wako kuhusiana na taarifa ya Rais Museveni kumpandisha cheo mwanaye Kaya Sangito. Asante sana, unasema Rais Museveni yuko wapi Kaya? Anasema anamwandalia mwanawe mazingira mazuri ya kuwa rais wa Uganda baada ya utawala wake. Asante sana Kaya. Tuna ujumbe mwingine kutoka kwa Awami Hassan. Yeye anahisi kuwa anastahili kwani ana sifa zinazotakiwa kama zinavyojieleza. Ni jambo jema sana. Na vile vile Charles Ndugu anasema hii ni kawaida kwa mataifa yetu ya Afrika kupeana madaraka kwa kufahamiana ili wapate kulindana pindi wanapoondoka madarakani. Asante sana kwa ujumbe wako huo, na kumbuka unaweza kupata mawasiliano zaidi na tukazungumzia katika mitandao yetu mbalimbali ikiwemo Twitter. Na hatimaye maelfu ya watu wamejitokeza kutazama gwaride la nani? Tembo hawa katika mitaa ya Colombo nchini Sri Lanka. Shughuli hii hujumuisha pia upigaji ngoma na tembo ambao wamerembwa kama unavyoona hapo. Ni utamaduni wa Kibuddha. Mwisho wa Dira ya Dunia.
Usikose kuungana nasi hapo kesho majaliwa. Mimi ni Beryl Wambani, kwa heri.
Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema. Alamsiki.